Fungua new projects, weka okay.
Mkubwa kwenye msingi
Baada ya hapo, fit on screen, nenda blending option, weka background yoyote, weka okay.
jamii akabinde kiwanja kioko kabinde kiwanja
Baada ya hapo,
bibi yako kiwanja hana kachibinda
nenda kwenye text tool,
yani akauchoro wakulika jenga chubako
T, andika neno lolote, mfano dhahabu.
kwamba choo cha kuingia ishimo kwamba liko tu kabisa
Baada ya hapo, liweke katikati,
ingira mwecho
double click ku highlight na kuchagua size kubwa upendayo, ongeza ka center.
kwamba mtu ndio kwamba
Nenda blending option,
akagambia mgambia bahari yana anashimo yangu ya maji
tia tiki katika stroke, inner shadow kama unavyoziona hapo ni stroke, inner shadow, gradient overlay na drop shadow.
yeye bakabinde kiwanja
Okay, so
tengeneza jamaa na msaidie
nitaenda kwenye stroke
tengeneza kaka
kama unavyoona hapo, weka gradient badala ya color, size weka 4. Baada ya hapo,
Baada kana kama changamka na kamba mwenye bahari mtu kwamba
bonyeza katika gradient editor,
Yule kamgambia bahari jambo bana na shimo
sehemu ya pili weka 16, sehemu ya tatu weka 27, location ya 4 weka 45, location ya inayofuata weka 91, inayofuata tena
Wakati akafuka na kama kuja kwako mnashangaa kapingua mnashangaa kwamba wale polisi ndio
64. Unaweza ukafuata setting nilizoziadi hapo kama hivyo unavyoona, ni hapo ni 60, okay, 45.
mfano wafuti na hati kuona kwamba ile shimo ingira ile misingi fuka ile shimo ya kabisa kwa hicho
Hii text document nitaiweka ili udownload, na hapo na kuonyesha jinsi tu unavyoweza kuzijaza.
Sasa jamaa nyamale kana mamtu kana baka kosa ya hati kubura muonyesha ile shimo ngiki ya misingi ndio ile shimo ya
Copy location ya kwanza ambayo ni 0, paste.
ingira mshimo kabisa ya kwako
Copy location ya pili hiyo, hakikisha una copy bila reli. Copy na herufi tu na namba, usikope na reli, kwa sababu kwenye editor yetu tayari pale kuna reli.
sabe sabe shimo yako
Hakikisha una download
yaani baba labda amsaidie
setting nilizoziweka hapo, zitakusaidia.
mtu wakada labda abidi abe gharama ndugu abidi hamuda kulikwekwa yaani hapo baridi abidi amsaidie msabena labda amsaidie
So katika stroke tulishamaliza.
kwamba baba mtu anakuletea haraka
Baada ya kumaliza stroke, tunaenda kwenye gradient.
na kuna baba tengeni kwa mambo ya haraka haraka hela ya
Katika gradient tunaenda nako tuna seti location ya kwanza 14,
kuna mambo kuelewana
location ya pili ukiangalia hapo ni 33,
watu wenyewe hakuelewana kakashikana
location inayofuata 50,
mtu akashikana watu hakuelewana
location inayofuata ni 64, location inayofuata 82,
jamaa bila kubali bila gharama ya kufika sehemu kila
na location ya mwisho ni 100. Nayo unaanza kujaza zile rangi. Sehemu ya location ya 100 utaweka rangi yake kama hivyo, location ya 82 utakopi rangi yake. Kwa hizo ni coding, utapaste kama hivyo,
ya kawaida tu.
utapaste.
Copy, utapaste. Hakikisha kila rangi yake unaweka katika location yake. Okay. Hatua ya mwisho ni DROP SHADOW. DROP SHADOW opacity weka 83, weka 4 5, Angle 30. Baada ya hapo utakuwa umefanikiwa.